Pana shaka unaendelea vizuri kabisa. Hapa ni katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa. Sisi tupo kwa ajili ya mkutano utakaofanyika kesho. Ni mkutano gani? Wanaita AGM, yani Annual General Meeting ya Young Africans. Kesho ndipo hapa wananchi wanazungumza na viongozi wao. Faza, usiende kwanza mbali, nataka uambie wananchi namna gani maandalizi yamefanyika hapa na kwa asilimia ngapi tayari tupo kwa ajili ya tukio la kesho.
Kwa kweli maandalizi ni mazuri kama unavyoona hapa ni ndani tu watu wa branding wanafanya kazi yao.
Skrini tayari ishafungwa pale.
Ukienda kule nje kazi zinafanyika. Ukienda mbele umeona watu wako bize. Hii ni fursa adhimu sana kwa mwananchi, kwa haki yake kuja kwenye mkutano mkuu, kwa sababu zile furaha tulizokuwa nazo misimu miwili sasa hivi naendelea, zinaenda kuendelea tena.
Adhimu kabisa.
Mikakati, mipango, malengo, tumefanyaje, tumetoka wapi, tupo wapi, tunaenda wapi?
Tunaenda wapi?
Hapa mbivu na mbichi kesho kabisa.
Kesho ndio tutajua direction ya klabu yetu. Kila la heri Faza. Sio Faza tu hapa, Lauma Mohamed, wapo watu wengi. Angalie Trisi hapa yupo na Ana wapo kwa ajili ya kuhakikisha kesho kile kilicho bora kinaonekana hapa. Mjomba, mjomba wangu wewe bwana, mkurugenzi wa matawi na wanachama na masoko Young Africans Ibrahim Samuel. Wewe mpaka sasa hivi uko hapa?
Niko hapa kuhakikisha kwamba wanachama wangu ninaowasimamia kwa ridhaa ya management ya Young Africans kesho watapata burudani, watakuja kuenjoy, watakuja kukaa kwenye mandhari safi, mandhari tulivu na kuendeleza shamra shamra na sherehe za ubingwa wa 30, ubingwa mara 30. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Nyota tatu.
Tunawakaribisha sana wanachama wetu waliotoka mikoani, wanaotoka Dar es Salaam, mikoa jirani, lakini kwa wale pia ambao bado wanamalizia malizia mambo yao kuweka sawa ya mambo ya matawi yao kukidhi ithibati kufika 100, na wasimalizie saa 6 usiku.
Wanayo nafasi pia.
Wanayo nafasi bado sana, bado sana kama wana nafasi ili kufuata utaratibu wao na kumalizia. Tuko kwa ajili ya kuwahudumia na ukumbi utakuwa tayari.
Na hii mjomba, nataka niwatumie message. Kuna mashabiki kama hawajafika 100 kwenye tawi lao wasije. Kama unajua hawajafika tusije ukasumbuana pale nje.
Kuna swala linaloitwa utaratibu. Wanaokuja hapa kesho ni wawakilishi wa matawi kutoka kwenye matawi yao. Ili wawakilishi hao waweze kuja kwenye mkutano, wanahitajika tawi wanaokuja kuliwakilisha lile na wanachama si chini ya 100 na si zaidi ya 500, lakini walio hai wawe chini ya 100. Kwa kama huna watu unaowakilisha kwenye tawi lako chini ya 100 walio hai, inabidi ukae nyumbani, lipia kingamuzi chako, tazama burudani kwa wote, mkutano utakuwa salama, utasikiliza maoni ya wenzio watakao wakilisha wachache, na msimu ujao mtaweza kujipanga vizuri.
Tazama.
Hili ni jambo la kila msimu, jambo la kila msimu kwa lengo la kuifikisha Young Africans yetu mbele.
Jambo la kila msimu. Mjomba, kila la heri.
Asante sana.
Mwananchi, umepata maneno kutoka kwa mkurugenzi wa matawi, masoko pamoja na wanachama. Bado tuendelee kuzungumza na watu hapa. Mimi nataka nizungumze na msemaji.
Sema, unaona ile eneo la bana ndo lile pale.
Huyo alikuwa hajaelewa.
Umeelewa? Kuna distance pale ipo.
Maendeleo bado kuna vitu vinawekwa sawa hapa ndugu yangu kwamba pale pangekuwa juu pashuke chini.
Niambie.
Una mambo mengi.
Kuna mambo inabidi tuyaone hapa kesho yakitokea kwa ukubwa wake. Umeelewa bwana Ruwata?
Na ndio sababu ya kuwaita wananchi kesho. Pale inabidi liwe kubwa.
Rais kashaahidi kesho mambo makubwa tunakwenda kuyafanya. Na kimsingi kesho ni, unajua ni ukumbi wa kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga tumefikia level sasa hivi ni level ya kufanya mkutano tena wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Kwa hiyo kila details ni muhimu kwetu.
Ndio.
Tumekubaliana kesho kuna surprise.
Ndio.
Lazima ionekane vizuri.
Ndio.
Ionekane kwa ukubwa wake.
Ionekane vizuri.
Sio kaskrini binye binye watu, screen ndio kwa ukubwa wake watu waone hiyo vitu. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu wa klabu yetu Young Africans, maandalizi yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Timu yote ya watendaji wa Young Africans iko hapa, tuna hapa ndani, tunaye pia partners wetu NBC wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana nao vizuri kuelekea mkutano wa kesho. Tunaye dada yetu Hodhani hapa yupo ambaye anaandaa logistics za matawi. Kesho katiba lazima izingatiwe. Katiba imeelekeza matawi yote ambayo yamekidhi na yakapata cheti cha ithibati. Maana yake hayo matawi yatakuwa na viongozi watano.
Watano.
Na hao viongozi watano hao ndio wanakuja kuwawakilisha matawi kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo viongozi wote wa matawi wale watano ambao kwa mujibu wa katiba ya Young Africans kesho wanakuja kuwawakilisha wanachama wao kwenye mkutano wa mwaka wa klabu.
Ali ni kukatisha hapo. Tofauti ya mkutano uliopita na mkutano utakaofanyika kesho ni nini?
Standard kwanza. Mwaka jana tulifanya mkutano, standard yake ilikuwa ni level ya kufunika Afrika Mashariki na Kati. Mwaka huu ni mkutano wa kufunika mikutano yote barani Afrika. Ndio tumepandisha baa moja ya
Na mwenyekiti wa vilabu wa Afrika si tunaye?
Na hiki tunazungumzia mkutano, sio semina ya vikoba au sio, ni mkutano wa klabu bingwa, mkutano wa klabu ya kihistoria, Sio kikao cha upatu.
sio kikao cha upatu.
Ni mkutano ambao msimu unavyoanza wanachama wanamtuma rais wao katafute makombe. Kesho rais analeta
makombe.
Sio mkutano wewe unatuma wanachama wakalete makombe, unaleta grupu la WhatsApp. Hiyo haipo hiyo. Hiyo haiswihi kwa Yanga. Yanga mantaswihi vitu hivyo.
Mushkeli ipo hapo.
Mkutano huu kama mtafungua msimu tunakubaliana kwamba mwisho wa msimu rais tuletee makombe. Kwa hiyo kesho rais analeta Sio mkutano mwanzo wa msimu unaagizwa makombe, mwisho wa msimu unaleta grupu la WhatsApp.
makombe.
Hiyo mantaswihi. Hiyo mushkeli tayari imeingia hiyo. Hiyo hairuhusiwi. Nipo na viongozi. Kesho mkutano unaanza saa 4 kamili. Sio ndo watu wanawasili, ndio unaanza saa 4 kamili. Kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tunaomba viongozi wetu wa matawi muwai mapema. Taratibu nje utakuwa mzuri kabisa kwa ajili ya nyie kuhakikiwa wote. Viongozi tawi fulani, kanda fulani, unakuja. Tunaye mkurugenzi wa matawi na wanachama
Kaunguruma, umemsikia? Ameunguruma.
Amenyoosha vitu kama rula kesho.
Vitu vimenyoka kama hujapata ithibati usije.
Yani sio tu tawi, wilaya, kanda, yani tunakutambua kwa vitu vyote. Kwa hiyo ukija umetoka kanda labda ya pwani na wapwani wenzako.
mpaka ubini Mtazungumza.
Yani sio umetoka kanda nini?
Kaskazini huko.
Kanda za juu kusini.
Hapo kae na mtu wa magharibi mtasumbuana.
Hapana, tunataka watu wa nyanda za juu kusini wanakaa, watu wa pwani Dar es Salaam wanakaa. Tumeandaa mpango. Kwa hiyo tunaomba mapema kesho saa 1 watu wawai mapema kabisa mje. Na kesho bwana, cha kuwaongezea tuna dress code maalum ya watu wote watakaohudhuria mkutano wa kesho. Kuna dress code maalum. Mkurugenzi hajasema hii.
Mkurugenzi hapo ndo
Mkurugenzi njoo, lazima aliseme.
Mkurugenzi uje uambie kesho tunavaaje sisi wanachama.
Kesho kuna dress code maalum ya wao kuivaa. Yaani kesho mnapokuja Pia uongozi unataka utupendezeshe, yani tuwe tunapendeza.
wananchi wanakusikiliza hapa.
Sio mtu akipiga picha ionekane kwamba unaelewa ile kachumbari flavor. Tunaonekana kwamba wana Yanga sasa wamekutana, hii timu ya mpira inajadili. Sio kikao cha nini Alwatan?
Sio kikao cha upatu.
Cha upatu. Ni mkutano wa club kubwa. Kwa hiyo tuna dress code. Dress code ni ipi kesho na watu wanapataje nguo zao?
Ile thamani ya klabu yao ambayo inaendelea kuongezeka kupitia washirika wetu wa kibiashara.
Ndio.
Sasa tumeamua kuileta live kwenye mkutano.
Bila chenga.
Na wao viongozi sasa waionje kidogo. Kwa hiyo mmoja wa washirika wetu kesho atawavalisha. Kwa kesho ukija hapa vaa casual smart. Wewe juu weka t-shirt yoyote ile utakapofika pale nje utachange sasa. Utavaa kimkutano. Kwa hiyo mavazi bwana yako tayari na kesho watu wakija hapa watapata mavazi yao vizuri na watapendeza. Yani ile ubingwa wa 30 una hadhi yake kidogo. Nyota tatu sio ukiwa askari ukishakuwa na nyota tatu kidogo majina huwa yanabadilika. Na aina za saruti zinazopigiwa zinabadilika.
Unaanzia kuwa huku Wewe sikiliza.
Kuruti.
Hivyo ni vyeo vya watu, niachie mimi niseme. Chini huku
Ndio makuruti sisi tulikuwa sisi tumeenda bwana.
Wewe ulienda depo?
Nimeenda depo.
Miezi mingapi?
Mitatu.
Ah, sasa ulipunguza. Sisi wenyewe tumekaa miezi 9. Wewe ulikaa mitatu. Sisi tulikaa miezi 9 kule. Kwa hiyo kuna vyuo vyake kule. Kuna unakuwa nini staff right ile?
Kuna staff sergeant.
Staff za kawaida unakuwa service nini, unapanda unaanza kuwa mfano unafanya kwenye ukoplo. Hiyo ukoplo ni vitatu. Wewe uelewi sasa hivi. Huo ni ukoplo.
Ila ukishapigwa nyota tatu.
Alafu unaanza nyota unakuwa inspector. Nyota moja unaanza huo ni inspector. Sio Inspector Harun, inspector wa jeshi. Papi inakuwa iko hapa, inspector wa polisi. Inakuja ya pili. Sasa hiyo ya tatu ndo Yanga. Ya tatu sasa ndo Yanga tumefikia. Kwa hiyo bwana mkurugenzi amegusia jambo la muhimu kabisa.
Kwa kesho Wale ambao sasa watakuja ambao wana mavazi yao ya kitofauti.
Chini wanakula Chini.
Chini sasa tuwaachie, chini tuwaachie, chini tuwaachie.
Sisi tumetangaza hivi.
Sisi tumetangaza.
Kesho dress code kwanza rangi ni nyeusi, black ndio dress code yetu kesho.
Alafu Yanga tuna rangi tatu na nyeusi imo.
Tuna kijani,
Tuna njano na nyeusi. Si kesho tunaruka na black.
Sasa nyeusi ndio sisi. Dress code yetu mundani kesho ni Black. Kwa hiyo ukipiga black juu chini perfect hapo hapo.
Ila mimi nawashauri juu wasije wakatuwekea vazi la tofauti, waliache wazi, sio mtu akavaa kanzu afu juu akaweka t-shirt, itakuwa balaa.
Yaani tafuta jeans. Ah, hapana. Kesho wewe tafuta jeans yako, suruali ya kitambaa na nini black, alafu ukifika kwa mkurugenzi asubuhi, mkurugenzi anakukabidhi sasa mtoko wa kibingwa wenye hadhi nyota tatu ambao unaoingia nao ndani.
Juu tuachie sisi.
Na wakati tunamkabidhi sasa, tunamchungulia kwa maswali machache, tunamuuliza umekuja kuwakilisha tawi gani,
Kwa hiyo unaingia unapendeza. Gani?
Kanda gani?
Kanda gani, ina wanachama wangapi, wamekizi ithibati, alafu tunampa mtu wa kumsindikiza, anampeleka kwenye siti.
Mjomba, mimi nikushukuru.
Asante
Ile imepita. Ali, tumalizie hapa, kuna kitu ambacho mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sikijui.
Ndio.
Naambiwa kesho kuna surprise hapa.
Sio surprise, ongezea neno big mwanzo.
Kesho kuna big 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 surprise.
Tamka tena.
Big surprise. Kesho ipo hapa.
Mwaka jana tulimtambulisha hapa Miguel Gamondi.
Master.
Watu wakasema mmeleta tu kocha kwa sababu ana kipara, hamna kitu mo kocha. Wakaenda wakamgugo, sijui kocha vipi.
Saba. Saba. Waarabu wanasema saba.
Wakati Nabi ujue alikuwa anakufunga, alafu mnazungumza, yani 2-1, 1-0, mnajadiliana.
Kwa mnaweza tukajadiliana.
Gamondi anakushona mdomo. Yaani ukipigwa saba unaanzia wapi?
Unasema nini?
Where? Wile. Unaanzia wapi?
Wapi? Where do you start?
Kwa hiyo, Nabi alikuwa anakufunga, Gamondi anakushona. Hiyo ndio tofauti. Wachambuzi sasa mnajadili sana tofauti ya Nabi na Gamondi.
Gamondi.
Nimesikia mjadala mingi sana mnapitisha kwenye redio huko. Tofauti ni hii. Nabi anakufunga, Gamondi anakushona.
Nabi
Walioshona na Gamondi msimu huu, wanajua maana ya kushona.
Wanajua, wanaelewa. Na wanatuelewa.
Kwa hiyo kesho sasa rais katuambia naleta surprise kubwa. Na surprise kubwa Young Africans, hiyo surprise lazima ireflect kutuonyeshe direction ya msimu utakapokuwa.
Tunapoelekea. Kwa hiyo kesho mwananchi akija hapa atajua sisi tunakwenda wapi.
Wapi? Unaelewa?
Huo ndio umuhimu wa kuja.
Tunakwenda wapi? Kwa hiyo kesho, mbali na kusikia taarifa yote ya club kwa msimu ambao tumemaliza, ambao kimsingi ni taarifa nzuri, kupata mapato yetu na matumizi, taarifa yake, kusikia speech hapa ya president ikitoka
Kula, lakini alimbona umeacha kula.
Kabla huu muhimu sana, tutakuwa na tukio la surprise, tutaona surprise ambayo rais na kamati tendaji ametuandalia sisi wanachama. Alafu baada ya hapo utaratibu ni ule ule. Watu wanasemaga Yanga tunapenda sifa, na sisi tukawaambia ikitafutwa mamlaka ya sifa duniani ndo Yanga.
Waje.
Sisi ndo mamlaka. Kwa hiyo kesho ubwabwa upo. Mamlaka ya ubwabwa yuko wapi? Amina yuko wapi hapa?
Mamlaka ya ubwabwa.
Kitengo cha ubwabwa. Sijamuona Amina, kitengo cha ubwabwa.
Ipo kwenye ubwabwa.
Wameenda kushughulikia sufuria huko.
Mamlaka ya ubwabwa ipo kwenye ubwabwa.
Wameenda kushughulikia sufuria. Mamlaka ya ubwabwa, taasisi ya ubwabwa tayari pia inajiandaa. Kwa hiyo kesho tunasikiliza, tunafurahi, tunashiba. Yaani tunasikiliza ajenda, tunafurahi surprise, tunashiba ubwabwa.
Basi imeisha hiyo. Khalas. Kila la kheri ndugu yangu.
Kamoja NBC.
NBC Premier League.
NBC Premier wakilishi wao tunao NBC.
Lete hii mic nimfuate pale. Ndugu yangu wa NBC umekuja kwenye maandalizi. Mwambie mwananchi ambaye anatamani kuja hapa kesho. NBC mmemwandalia nini? Mmemwandalia nini mwananchi?
Waje kwa wingi, watajionea kwa macho yao.
Kuna surprise kutoka NBC?
Ya kutosha.
Mwananchi, surprise ziko mbele.
NBC ujue wanazo pia kadi za wanachama klabu ya Young Africans. Kadi ambazo miongoni mwa faida zake ni kukuwezesha wewe mwanachama Yanga kuingia uwanjani. Ile kadi ina N card, ina N card ndani.
Ina N Ina N card
Yaani kadi ina N card ndani. Kwa hiyo kesho naamini NBC watakuwa na banda kwa ajili ya kutuhudumia.
Okay.
Kwa hiyo mwanachama pia wa Yanga ambao wao ulikuwa unataka kuwafikia NBC, ubadilishe kadi yako, upate kadi ambayo itakuwa na faida za kibenki, lakini pia faida ya kuingia uwanjani. Kesho NBC wapo hapa.
Alafu ni pap pap, yani hapo hapo.
Kaka, dakika tatu tu.
Si ndio dadangu? Hapo hapo.
Hapo. Unajiandikisha, tunajaza kila kitu na kadi yako unaondoka nayo.
Basi hiyo mwananchi upewe nini kingine? Labda upewe gunia la chao ujikuni kesho kwenye mkutano. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz.
Lakini tunaye Priva, usifungue unafunga. Wakati tunaandaa maandalizi ya mkutano, wewe unafanya maandalizi gani?
Yako.
Cha kwanza lazima ukumbi upendeze.
Ndio, haya ni Maputo.
Mapambo. Si umeelewa?
Sababu ni mapazia.
Kwa sababu hapa tutakuwa tuna wageni na miongoni mwa maua ambayo tutakuwa nayo Ni pamoja, kombe linabeba nini?
Kombe. Wewe utaona namuona kwenye TV huyu, anaitwa nani huyu?
Unajua, sikiliza, ukiwa mrembo au ukiwa wa level ya kawaida ni Beatrice. Ukiwa mrembo zaidi unasema Trace.
Ah, kwa hiyo huyu ni ile ni beginning ya yani jina lake huyu ni limeanzia kwenye Beatrice.
Ehe.
Kwa sababu ya urembo wake tunakata B.
B.
Tunaita Tris.
Ehe.
Trace. Kwa hiyo ni Trace. Yupo na mwenzake watakuwepo kwenye tukio la hapo kesho la kuleta, yani warembo wanaleta warembo wenzao.
Sasa huyu is good idea. Kama hajaolewa. Sikiliza idea sasa. Hii to save budget na kusiwe na michango michango baadaye nikawasumbua. Kama hajaolewa.
Ndio.
Kesho wewe tafuta tu share. Ukumbi tayari Yanga washalipa huu huu.
Shapata.
Wageni waalikwa ndio wanachama wetu.
Pilau litakuwepo.
Wanachama wetu.
Pilau la mkutano, pilau la harusi tayari lipo.
Lipo.
MC
MC yupo.
Hata yupo,
Nipo, nipo.
Alikuwa amekosekana mke.
Mshenga
Maliza.
Beatrice.
Sasa Tracy, no.
umekubali?
Taratibu,
Hiyo ni exclusive content. Tusiharibu zaidi. Simuelewa. Hiyo content ili wasije akasema tumepanga. Tunataka kesho ndio utatuambia. Sasa tuone kama utamdhalilisha msemaji mbele ya kadamnasi.
Msemaji, Na sio kadamnasi, mbele ya wanachama.
Wanachama.
Na tukio liko live.
Viongozi wa serikali wakubwa wapo.
Liko live nchi nzima na dunia inaona.
Na nitaomba kitu, nitaomba hii utaitoa.
Kesho tutakuvisha pete ya Yanga.
Tutakuwa nzuri ya. Pete nzuri. Na mashallah unajua rangi walioivaa leo.
Sahihi. Nadhani ni Trace, inaitwa Trace, Trace.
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 Alafu uzuri wewe hutopata tabu. Unajua kuna kipindi kile uko unanisumbua nataka twende wapi?
Umeanzisha mada ambayo haipo kwenye agenda. Twende kwenye mkutano, mic yetu.
Unajua, ngoja namalizia hii ajenda.
Tufunge.
Hii ajenda yako naimalizia. Ngoja.
Mwananchi, lakini Ali, kwani usimpe muda?
Hebu nisikilize.
Asikilize.
Kwenye agenda.
Huyu sikiliza, ngoja.
Twende tukahoji wageni waalikwa wengine.
Ajenda. Wewe nyumbani si ni nani pale? Pale si pale.
Njoo, njoo, njoo Alwata, njoo. Njoo, njoo, njoo Alwata.
Bareni kidogo. Huyu huendi mbali.
Ah, wa mkoa wetu.
Hey, Swai, Kilimanjaro hapo nyuma.
Ni Kilimanjaro. Huyu ni Mchaga kumbe.
Wewe kipindi unatusumbua unataka kutupandisha na nili kutusumbua kutupeleka na nili mbali huko.
Kabla hujaoa pita Mwanza.
Lakini kweli kabla hujafunga ndoa nenda Mwanza kwanza.
Nenda
Afu ukisharudi Dar es Salaam ndo utaoa.
Ndio
Zingatia sana hiyo kodi bwana mdogo.
Zingatia hiyo kodi. Amani Kimweri Anderson.
Tunaye hapa digital manager wetu. Ah, tulia tulia. Maandalizi yakoje kwenye upande wa content kesho? Tuna tukio la kesho kwa standard. Unajua sasa hivi zamani Yanga ndio walikuwa wanafanya mikutano makablasha kibao. Sasa hivi kwenye digital tumetransform. Mkutano unakuja kwenye digital. Maandalizi yapoje kesho?
Maandalizi ni mazuri. Ni mkutano ambao utakuwa hauna maswali. Ni aina ya mikutano ambayo unaona kila kitu. Sio mikutano ambayo ya kuficha ficha vitu. Yaani ni mkutano ambao ni wa wazi na kila mtu anaona kila kitu. Kutoka kwenye program moja kwenda kwenye program nyingine, kutoka kwenye kumbukumbu moja kwenda kwenye kumbukumbu nyingine, kutoka kwenye rekodi moja kwenda kwenye rekodi nyingine, kila mtu atajionea.
Atajionea kila kitu.
Mkutano wa kidigitali, mkutano ambao haukuruhusu hata wewe mwenyewe kuwa na doubt. Utakuja, utarizika, utaona kila kitu ambacho kimeandaliwa na kuna mambo mengi sana ambayo yatakuja kesho.
Quality ya picha ile pale tunayoiona, mtu akikaa nyuma kabisa kule anaona vizuri bila shida shida yote.
Anaona vizuri bila shida yote.
Quality iko safi eh?
Quality iko safi, sound iko safi, hata mtu ukiwa barabarani unaweza ukaona.
Ah, barabarani utaona?
Unaona kabisa.
Hello.
Hili bango lililokuwepo hapa lina urefu wa mita 6 na upana wa mita 3.
6 pana mita 3. Shule sasa hivi.
Sawa na mabango ambayo yapo barabarani.
Yale ya 72.
Yale ambayo unayaona 72 ndo saizi hiyo hiyo moja.
Ah.
Kwa hiyo unapokuwa barabarani unavyoona saizi hii, kwa hiyo ina maana hata ukiwa umbali mkubwa pia unaweza kuona. Kwa hiyo hiyo haina shida kabisa.
Asante sana bana, huyu ni Amani Kimweri akitupitisha kwenye digital. Tunaye hapa Godlisten Anderson Chicharito, logistic. Wewe ni manager officer?
Utachagua wewe.
Ah, yani kwenye mkataba wako.
Manager.
Manager. Tunaye logistic manager wa Young Africans Godlisten Chicharito. Chicharito, umehudhuria mikutano mingi ya Yanga. Umehudhuria mikutano mingi sana ya Yanga. Tofauti ya mkutano huu na mikutano ambayo umewahi kuhudhuria ni ipi kwa wewe ambaye ni mtu wa logistic?
Tofauti ni moja, mikutano ya zamani kabla ya hii miwili ilikuwa kwanza lazima ifanyike bwawa la polisi. Kwanza unaelewa. Alafu inakuwa na polisi wengi kuliko wanachama.
Kuliko wanachama.
Kwa hadi hapo ushaona tofauti ya mikutano ya zamani.
Muda wote kinanuka.
Na sio kinanuka, na mikutano hiyo ilikuwa lazima mtu atolewe. Kama ni kiongozi anatolewa, Au kuna yanaenguliwa madarakani. Yaani unaona ilikuwa ni mikutano ya kawaida, lazima usikie mtu amejiuzuru.
Yaani mkutano wa kujiuzuru. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka mtu ajiuzuru, nendeni bwawa la polisi.
Lazima mikutano ilikuwa inafanyika bwawa la polisi pale pale Koko pale.
Ukija humu Koko
Pale ndio mikutano ilikuwa inafanyika siku zote. Hamna Jangwani, lakini Jangwani nje kote wamezunguka askari.
Okay.
Na zamani unajua ilikuwa mkutano mkuu unaingia mtu yote aliyolipa ada. Sio kiongozi, mtu yoyote aliyolipa ada. Na watu walikuwa wanalipa ada mlangoni.
Okay.
Risiti ya karatasi.
Ni ngumu sana kucontrol idadi.
Yes, kwa hiyo walikuta watu 5,000 6,000 ambao yani umemwona siku nyingine umemwona hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo kiongozi alikuwa na wakati mgumu. Sasa kama sasa hivi mambo yamekuwa digitali, mikutano inakuja wa viongozi wawakilishi. Yaani haya mabadiliko yameleta sura mpya sana ya mwenendo wa timu hizi. Yaani kweli ni mabadiliko ambayo yanalenga tija, yanaleta maana. Zamani mkutano mkuu ndio pekee unaweza kupata hela milioni 10 kando sote ndio analipa ada, baada ya hapo subiri uchaguzi tena.
Uchaguzi tena.
Baada ya hapo hamna tena kitu.
Bana, shukrani sana Charito.
Pamoja.
Bana Godison Anderson Charito. Na wile onyesha maandalizi hiyo inaandaliwa hapo ni nyota hiyo.
Nyota.
Ehe, hiyo ni nini hiyo?
Ni nyota.
Kwa kizungu ni nini?
Star.
Yani Van Damme. Stars ndo Van Damme. Hiyo nyota inaandaliwa. Na hiyo nyota hiyo inawasilisha zile nyota tatu za kibingwa. Hii iko moja. Zitakuwa ziwe tatu hapa kesho.
Okay.
Kwa hiyo ubingwa miaka 10 nyota moja, miaka 10 nyota ya pili, miaka 10 nyingine nyota ya tatu. Kama huna ubingwa miaka 10 Usiweke nyota.
usiweke nyota. Okay.
Safi kabisa.
Basi mimi nafikiri watazamaji wa Yanga TV kesho wawe tayari kwa kuwa
kuwa live
mubashara.
Live Kwa hiyo kama huja subscribe Yanga TV, fanya hivyo sasa hivi ili kesho ukiamka una connect tu kwenye TV yako, unakula burudani kutoka saa 4.
kwa moja.
Tena sisi tunaanza mapema.
Mapema.
Sisi tutaanza mapema kugea burudani kabla tujakwenda mkutano wenyewe hujaanza. Mimi maliza bana Lwata, wewe endelea.
Basi ndugu yangu mwananchi, kumbi ndo huu, siti yako ipo hapa, ni wewe tu ambaye umekidhi vile vigezo vya kuingia katika mkutano huu. Lingine la ziada ni kukushauri ulipie Yanga app. Msimu wa kulipia Yanga app unafunguliwa hapa lakini kulipia kadi ya wanachama mwezi wa saba, mwezi wa saba mwananchi, mwezi wa saba tarehe 1 tarehe 2 pale kadi za wanachama zote zinakuwa boom, tunazindua tena, tunaanza kulipia tena kadi za wanachama. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, mwenzangu ni William Hezron. Endelea kuwa nasi wakati wote. Bye bye.